Kama mwanamke, mzee wangu ako na kampuni, nikaambiwa bibi kaa kwa nyumba, utakuwa unashika shares.
I'm working.
Ningekataa. Baba ako na kampuni anairan na ako na wafanyikazi huko. Na mtoto wangu pia tukaambiwa tukae tutulie tu maintain.
Unashika shares za nani?
Makosa yangu ni gani? Makosa yangu ni gani? Mimi napata tu pesa kutoka kwa baba
Unashika shares za nani?
Shares zilikuwa zinasema mahali penye zimetoka.
yangu. Hakuna kitu nimefanya.
Shares zilikuwa zinaongea mahali penye zimetoka.
Mnataka kulia pesa mjui.
Mimi nimeletwa pesa na mzee wangu.
That is very wrong as a mother even to talk like that.
Wewe kwanza unaongea na uko
Hello, hello guys, manza welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Meso guys, unajua watu pia wasisahau kutrade Toprex Trading. Kuna link hapo kwa comment section nimepin. Kwaje?
Niko poa.
Uko poa? Kwaje?
Niko poa.
Uko fiti?
Yeah.
Kwaje bro?
Niko poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kwaje mzae?
Si unaona niko sawa.
Leo umekuja, si ndio?
Niko hapa.
Juu umejua kunaenda kuharibika.
Kuharibika nini? Tena umeanza?
Eh? Ah, nime pole.
Ai.
Kwaje?
Niko poa.
Eh.
Yeah.
Haya basi poa. So leo tumeita mama ya wewe ndio mama ya Charity.
Mimi ni mama yake Charity.
Eh. Huyu ni bwana wako?
Huyu ni mzee wangu.
Eh. Oh. Sasa kwa hao watu wote hapo unajua nani?
Namjua huyu. Namjua huyu Angela.
Aha, huyu unamjua? Na unajua ule?
Ule? Simjui vizuri. Lakini Angela namjua.
So Angela unamjua?
Yeah.
So ule hujawahi muona? Ama unamsikianga?
Sijai muona. Huwa namsikia tu lakini sijamuona.
Oh. Sasa huyu ni bwana yako?
Hey, si umesema tena
Huyu ni bwana yangu.
Ah, kuna swali nataka kumuuliza mzazi, si utulie.
Kwani
Ama unajishuku bado? Unajishuku?
Acha kuanza makierere mingi. Sasa go to the point.
Wewe tulia mzae. Ndio nakuuliza, huyu ni mzae wako. Unajua kazi anafanya?
Sawa, sawa.
Nimekwambia vizuri huyu ni bwana wangu. Ama huyu unajua bwana mgani? Si nimeshakwambia vizuri ni bwana wangu.
Sasa anasema unajua kazi anafanya?
Eh, najua ako na kampuni.
Ako na kampuni.
Yeah.
Apart from hiyo hujui kitu kingine anafanya?
Hakuna kitu kingine najua. Najua tu ako na kampuni. Ambapo ana run hiyo kampuni na msichana mwenye aliniambia alifanya kwa adopt. Eh.
What do you mean ati nilifanya kuadoptiwa? What do you mean?
So uju so alikwambia huyu aliadopt huyu?
Aliniambia hivyo. Aliniambia alipata huyu msichana alikuwa anafanya kazi majuu na akakuja alikuwa na do, sasa ikabidi amemuadopt. Hivyo ndivyo alikuwa anafanya kazi pamoja. Juu alikuwa anategea hizo do zake akulie kulie.
Dad. Hiyo ndio information iko, hiyo ndio information unapea watu.
Kuadopt ni kama vile kuadopt ni kukua wangu, ni kukua pamoja na mimi.
Ati umeniadopt. Ati ukulie pesa yangu.
What is the difference?
Tunakuwa pamoja na wewe aje?
Tumekuwa na wewe Angela.
Wait.
Mimi na wewe hata hufai kushikanisha the two names.
Umemwita dad, ina maana huyu ni babako.
Yes, that's my dad.
Huyu ni mtoto wako.
Ai.
Nakuuliza huyu ni mtoto wako.
Ai. Si hata angalia rangi.
Sasa ai unamaanisha? Hebu niambie rangi si kitu.
Oh.
Unaweza ficha mtoto wako useme huyu umemwadopt.
Huyu ni yule mama yake alienda huko alikufa.
Mbona hujaniambia hii time yote? Kwa nini tumekaa na wewe muda yote hujaniambia?
Ni vitu ngapi unatuficha?
Ngoja nikuulize. Alisema huyu ni umesema huyu ni babako.
That's my dad.
Mbona hujaniambia? Mbona hujaniambia huyu ni mtoto wako?
And I'm the one who runs that company.
Sasa umejua.
So wewe ndio ulimzaa, si ndio?
Subiri.
Ni nani? Kwani ni nani?
Sema tu mbele ya bibi yako.
Eh.
Yeah?
Eh.
Mbona hukuniambia?
Dad, kwani uko ashamed kunisema?
Sasa umejua.
Eh.
Ngoja wacha kuniambia ati namjua. Kwani najua aje sasa na hujaniambia time yote?
Eh, sasa si umesikia ni mtoto wangu. Sasa tunataka tubishane tuanze hapa tena story.
But hii si fair. How comes unasema mtoto wako umefanya kumuadopt? Mbona hujaniambia? Kwani uko na siri gapi zenye unaficha kama huyu ni mtoto wako na huwezi niambia?
Okay. Vitu zingine si lazima mtu aushinde akipayuka. Unajua hiyo wakati hiyo, unajua mama yake you know the story. Wacha kujifanya hujui.
Nakuuliza aje? Mtoto ni carpet unaficha kwa nyumba.
Ai, sasa carpet inakujia wapi na mtu?
So after kukwambia alimuadopt, amekuja kwako kwa nyumba?
Hajai kuja kwa nyumba. Tunafanya tu kuonana tu huko huku nje tu. Hajai niambia kama ni mtoto wake na sijai muona tena amekuja kwa nyumba. Eh.
Oh. Wewe unafanya kazi wapi?
Mimi sifanyi kazi.
Wewe unakaa kwa nyumba?
Nakaa kwa nyumba.
Kule anafanya kazi?
Huyu pia afanyi kazi. Eh.
Oh, umeenda hiyo kampuni yenye mzee wako amefungua, umeenda huko?
Sijawahi enda. Ni mtoto wangu huwa anaenda huko mara moja moja.
So but yeye pia afanyangi kazi.
Yeye pia afanyangi kazi.
Kuna do inaingianga kwa akaunti hata kama mfanyi kazi.
Hey, sasa mambo ya doi
Kuna pesa huwa inaingia kwa account ambapo mimi na msichana wangu Charity sisi ndio tunajua. Eh.
Oh. Sawa.
Very nice, very nice for bringing that topic, eh? Hiyo pesa mnawekewa kwa account ni pesa yangu. Na ndio maana uko hapa, wewe na msichana wako na huyu mzee wako mwenye ni baba yangu. Mnirudishie pesa yangu.
Ai, sasa
Pesa
Hakuna pesa
ai, pesa.
hatuwezi rudisha.
tunapeana.
Acha nikwambie kwanza Angie.
Ona.
Acha nikwambie. Hii pesa si tulipewa. Unajua si tulipewa pesa ni venye uwezi venye mtu akipewa pesa mahali, tuseme umeenda mahali ukapewa pesa na mtu, utarudishaje hiyo pesa hata kama mtu aliiba mahali?
Lakini wewe mbona unakatalia jasho ya mwenzako?
Mimi Nimejuaje ni jasho ya mwenzangu?
Hakuna pesa
Ningejuaje
Lakini si umejua ni pesa yake, rudisha.
inatoka. Hakuna pesa inapeanwa.
Ngoja, ngoja.
Kwanza wewe unafaa kuwa umenyamaza. Hauwezi tuambia
Tunarudisha hiyo pesa. Hiyo pesa ni yetu, tulipewa.
Ngoja, ngoja, hiyo pesa sikizeni, stori za kurudisha pesa inakujua. Hiyo ni investment, investment.
Hakuna pesa inatoka.
Kwa pesa yangu.
Kwani unadharauaje mtoto wako?
So tufanye hivi basi.
Umenibeba aje?
Haya, tulieni tu, si ndio?
Mtoto wangu.
So nataka kwanza ujue huyu mwenye ako hapa. Huyu. Sawa.
Sasa ajue ndio nini ifanyike.
Aseme wasubiri na wewe. Si ni huyu nataka kujua.
Unakuanga na kierere. Sasa tumekuja hapa mambo ya pesa ama tena kwanza kujulikana.
Sasa ni wewe unataka kujulikana ama ni yeye anataka kujulikana?
Ujue ndio nini
Mingi ya kujua nini sasa? Tumekuja hapa juu ya nini?
Wewe nyamaza bana. Nyamaza, nyamaza.
Tumekuja mambo ya pesa, tujakuja kujuana.
Mimi saizi kutoka leo hakuna kukuamini. Lazima nimjue.
Lazima ajue kwamba mimi ni mke mwenzako. Mimi ni mke mwenzako.
Kierere yako wajulishe.
Mwenzako.
Kwanza bado hujakasirika mama.
Tulieni tu.
Lazima ajue, lazima ajue.
Tumesema
Si mimi nakujuanga, hata alishaniambia. Mimi nakujuanga.
Mingi umeficha.
So
Huyu umesema huyu ni mke mwenzangu. Wewe umesema wewe ni mke mwenzangu.
Mke mwenzako.
Unamjua huyu? Unamjua kama nani?
Huyu ni atakuwa mzee wangu.
Sikiza, kusema mke mwenzangu ni wewe ni mwanamke kama yeye.
Baba Charity, umenificha ngapi?
Kwani yeye ni mwanaume? Yeye ni mwanaume.
Wangu tunalalanga na. Hebu nisikize hapa.
Sikiza.
Huyu ni bwanangu, tunalalanga na yeye. Boyfriend.
Do I look like a boyfriend?
Anasema tu.
No.
My sugar daddy.
Sikiza, Msafiri. Sikiza, sikiza, sikiza my dear. Mimi ngoja, ngoja, mimi naweza Si wache kierere.
Umenificha vitu mingi sana.
Mimi na unaweza mimi do I look like a boyfriend?
Pia dad unakana.
No.
Unakana.
Huyu nani anakaa kukaa boyfriend?
Nakuuliza, kwani mbona hajasema mtu mwingine, amesema wewe tu?
Ni huyu ama ni
Mbona hajasema huyu? Mbona amekusema wewe?
Kierere.
Wewe uko na vitu mingi sana umenificha.
Mzae, tumeleta bibi yako hapa. Tunataka tumwambie kenye inaendelea ndio tumwambie mbona tumemuitia hapa. So nataka tu tulie.
Alafu ndio nini ifanyike? Ndio maana unakuja kushuti hizi vitu hapa hivi. Unamleta ndio nini ifanyike?
Umenificha vitu mingi sana wewe.
gani?
Sasa ngoja tu kwanza.
Hizo ni vitu za kuja kuleta kwa public. Si tuwezi
Pia Baba Charity ukweli.
Haya basi ongea tukujue mke mwenzangu wewe ni nani?
Tuwezi ongea hizo vitu mahali pengine, lazima tukaa hapa kwa barabara tukiongea.
Mimi naitwa Pretty. Nilijua na huyu mzee wako kitambo.
Mkifanya nini?
Tulikuwanga tunalalanga na yeye.
Mweleze.
Uko hapo unakataa.
Tulia tu.
Tulikuwa tunalalanga na yeye, akaniintroduce kwa biashara, akaniambia nimekujua for long na nakutrust. So kuna biashara nataka tukue tunafanya naye tuingize do. Akaniambia but kuna mtu mwenyewe nataka ufanye naye my son in law. Akaniintroduce huyu. Akaniambia huyu mtakuwa mnafanya naye biashara alafu mnaniwekea hiyo pesa, unaona. But kuna pesa nyingine mimi mwenyewe pia nimekuwa nikiweka. Hadi nimekuwa nikimletanga wasichana tukishoot naye tukishoot video.
Wewe hiyo biashara yenye anasema hiyo biashara.
Mzae tulia. Mzae tulia.
Yes, ako kwa biashara.
Umetoka umeenda kazi.
As a sales lady.
At the same time unaletewa wasichana.
Sales lady gani dad? Sales lady gani? Hebu niambie.
Kwani kampuni ni ya nini? Kwa inanga sasa kampuni
Angalia.
Anafanya kwa kampuni gani?
Si kampuni yangu.
I'm the one who runs that company. This lady doesn't work there. Why you lying?
You run in the office but kuna errand.
Ukiendelea poa nikishika ball utanioa. Sulikongo umeniambia nikishika hadi ball utanioa. Why you denying? Why you denying? Sasa amekuwa akiniambia anataka nimzalie kijana.
Hiyo ball uko nayo.
Sasa amekuwa akiniambia nimzalie kijana.
Kukudenja. Mambo ni tofauti.
So umekuwa ukiniambia nishike ball nikuzalie mtoto kijana. So umekuwa ukiniambia hivyo. Why you denying?
Mimi.
Why you denying?
Mimi. Mimi.
Kwani huyu amelewa?
Mimi amelewa. Mimi.
Amekuja macho zako hapa.
Kwani hajielewi chenye anaongea?
Do I look like somebody mimi naweza kaa na mtu kama Hebu can you compare you and her?
Father Abraham. Father Abraham, chukua Kenya mzima basi.
Compare you na Father Abraham nini?
Unapenda hizo ndogo ndio unapenda. Tulisema hizo ndogo ndio unapenda.
Okay, what kind of language are you talking in front of my kids?
Sasa mimi nilijiweka kwa shida gani?
These are my kids. Huyu ni mtoto wangu, huyu ni
Na uliza
Wewe ukitafuta mtoto msichana mwenye anatoshana kama watoto wako, huko unajua kama mimi ni mtoto mdogo.
mtoto wangu. Wewe uliniita kuja kunialika tabia. Wewe uliniita kuja kuleta upuzi kama kunialika kama
Unajua ni kama babako na pia
Pesa, pesa ndio napenda.
Kufundishwa adabu. Kufundisha adabu.
Hakuna pesa inatoka. Hakuna pesa inatoka. Hakuna Hakuna pesa
Mnipe pesa yangu jameni.
Haya, Sasa ni sawa basi.
inatoka.
So tutulie basi tuende step by step, si ndio? Eh.
Nonsense.
So kuna story nyingine tulipata yenye unajua, unaona ile pesa yenye mzee alikuwa nayo akafungua kampuni. Kuna biashara alikuwa anafanya, walikuwa wanafanya na huyu msichana. So hapo ndio alitoa do, akashikana na huyu msichana,
Mke mwenza si msichana.
au mke mwenza, wakashikana na huyu wakafungua biashara. So huyu ni mtoto wake mwenye amezaa. But sasa huyu ajui mahali mama yake ako.
Niambie your daughter.
Now you know.
Sasa tunataka tufanye hivi.
Thank you Baba Charity.
So kuna shares tulisikia zinaingianga kwa akaunti yako. Shares za huyu msichana.
Kunazo zinaingia.
Ya huyu, ya Charity.
Angela.
Na mimi na Charity ndo tunajua na hakuna pesa inatoka.
Unajuaje Kierere na
But sasa hiyo pesa ni ya huyu.
Mnafaa kutoa hiyo do mumrudishie.
Aje?
Ni pesa yake aje?
Who is the CEO?
Wapambane na baba yake.
Ulituambia.
Sisi tumeshinda
Who is the CEO?
Uliniambia kuna pesa zinaletwa kwa akaunti yetu za Angela.
Mbona nikuambia na mimi ndio boss?
Basi hakuna pesa inatoka, utafute pesa umpatie Angela.
Tunaweza mpea. Wewe tafuta venye daddy.
Pesa yenye si yenyu. Mbona mnakatalia pesa yenye si yenyu?
Mke mwenza or whatever you call yourself.
Tulieni.
Mke mwenza.
Ngoja ngoja.
Pesa yangu mnarudisha ama mrudishi?
Hakuna pesa, hakuna pesa yako tuko nayo.
Mtairudisha hiyo pesa.
Mtairudisha ama mrudishi?
Mtairudisha. Mwenza, tuliza ukemwenza mahali penye uko. Kitu haujui achana nayo. Hakuna pesa inatoka.
Kuna vile unaweza nisaidia hata unitafutie daktari hivi ndio pesa yangu iweze kurudi.
Ati?
Daktari mgani wa kufanya?
No, that is investment.
Daktari wa kufanya nini?
When you buy shares, you buy shares.
Hiyo pesa itatoka.
Mwongee moja moja basi.
Niulize, unataka daktari wa nini sasa? Unataka daktari afanye nini?
Msafiri akijua tu vile utanisaidia kwa sababu these are the type of people surrounding me. Na mimi wananichokesha.
Unajua sasa shida ni wewe ni mama Charity sasa, si ndio? Sasa shida iko hivi. Unajua hiyo kampuni ni ya watu wawili, si ndio? Huyu hapatangi shares zake. Unaona pesa yote inaendanga kwa mzae. Unaona?
CEO.
Na mzae sasa mimi sijui kama wewe ni CEO huko.
Now you know.
But sasa hizo hapa hatutaki kujua sisi. Unaona? So hiyo pesa ingine inafaa kuwa share ya huyu inaingia kwa akaunti zenu. Wewe na ule msichana.
Kwa vile si hatujui pia. Sisi
Sasa mnapata ndio mnamfanyi kazi.
Sasa si ni baba yetu na ni bwana yake. Sasa wewe ukipewa pesa
Wacha nikuulize wewe Msafiri, wewe na hiki Msafiri, ukichukua pesa zako invest mahali, kwa shida yako unakuja kufikia kujua pesa na zinaenda wapi na zinapelekwa wapi?
Aya, mpe huyu basi pesa yake, mpe pesa yake.
Na mimi kama
wewe kama unaniambia kama nani, as who? As who?
Aya, wacha akuitishe peke yake.
Nitie daktari.
Yes, wacha niitishe. Wewe fanya kazi yako na hizo ma.
Wacha daktari akuja, kwani atafanya?
Sasa matusi.
Ah, tu si mwenyewe amekuwa na wasichana hata akili yake akikaa hivi
Mke mwenza, tulia mahali penye uko.
Unafikia tu wanawake kwa kichwa yako.
Tulia mke mwenza. Mke mwenza, tulia mahali penye uko, utulize uke mwenza wenzako na utulie.
Wewe unajua hizo biashara zenye mzee alikuwa anafanya?
Mimi sikuwa najua, mimi ninajua mzee anafanya kampuni, ana run kampuni yake.
Of course,
Sasa huyu madam mahali penye anatokezea na stori zake ananishangaza. Lakini wewe baba Charity pia una tabia mbaya.
Tabia gani?
Hii heshima nimekupatia yote, unaweza kutafuta msichana kama huyu?
Na wewe unaweza kubali nitafuta msichana kama huyu?
Mbona mimi peke yangu? Ako na wasichana wengi na mletanga wasichana wengi.
Uko na proof aje hivyo anasema, na kama ni She just want to destroy my name.
Sasa the mother was
Baba Charity unanikosea heshima sana.
Anajua No, my reputation, nataka kuniharibia reputation.
Mimi
There is nothing here to destroy.
Hii heshima nimekupea yote, unaweza tembea kwa barabara ukitafuta wasichana.
There is nothing here.
Mtu ako mpaka na kipini, naweza.
Kwani ni nani anasema hapa?
You're trying to gaslight this woman.
Ako na twin sister ndani yake anaongea, si yeye mwenyewe.
Achani.
So huyu msichana ni huyu ama huyu ulikuja naye?
Huyu msichana ni wake.
Yes.
Huyu ni mtoto wangu, nimezaa na yeye.
So nyinyi kazi yenu ni kukaa kwa nyumba, hakuna kazi mnafanya?
Kama mwanamke, mzee wangu ako na kampuni, nikaambiwa bibi kaa kwa nyumba, utakuwa unashika shares. Ningekataa. Baba ako na kampuni anairan na ako na wafanyikazi huko. Na mtoto wangu pia tukaambiwa tukae tutulie tu maintain.
Shares za nani?
Makosa yangu ni gani? Makosa yangu ni gani? Mimi napata tu pesa kutoka kwa baba yangu.
Shares zilikuwa zinasema mahali penye zimetoka.
Hakuna kitu nimefanya.
Shares zilikuwa zinaongea mahali penye zimetoka.
Mnataka kula pesa mjui.
Mimi nimeletwa pesa na mzee wangu.
That is very wrong as a mother even to talk like that.
Niko kwa hii situation ya pesa juu yako
It's very wrong.
My mother is not wrong. Hata nikwambie.
You shut up.
I'm not, mimi si shut up, si shut up.
Just shut up.
Eh,
Hiyo pesa, hiyo mtadili na baba yako, mtadili na baba yako hiyo story, lakini hatutoi pesa.
No, baba,
Kuna
Wewe pia ni babake daddy. Oh, sitaki kukudisrespect by the way.
Call me daddy. Yes, don't.
Sitaki kukudisrespect.
Father Abraham na wewe.
Lakini
Usijitakie laana.
Father Abraham na wewe.
Sawa. Ni ati wewe hiyo pesa yako utajua venye utapatana na babako ama daddy.
Huyu hizi kesi zote wewe ndio unazileta.
Utajua venye utapatana naye, lakini si hatutoi pesa yetu.
Nda solve,
As you say, my daughter.
Ashasema atasolve.
Sasa mzae.
So si tushamaliza. Mimi nilikuwa na shughuli nafanya.
Mzae. Kenye imetuweka hapa ni hiyo. Ndio sasa tushughulikie huyu ajue mahali mama yake yako, sawa? Solve basi.
Solution iko hivi. Dozi iko investment, nimeinvest, locked. Angoje pesa tu.
Hapana, hiyo si solution. Hiyo no. Hiyo no.
Tulia aseme.
Ngoje.
Eh? Huyu si huyu ni babako.
Imesimama.
Si unapaswa kumpatia heshima akizungumza.
Niitie ule daktari.
Daktari anakuja kufanya nini?
Niitie jameni.
Daktari wa nini? Daktari wa nini?
Lazima pesa yangu irudi.
Hata daktari
Tulia, tulia kwanza mzae.
Daktari anakuja
Mzae kwanza unajua uko na kesi na huyu. Hebu bro unasema aje?
Si baba Angela, unajua mambo yetu ya pesa bana.
Hiyo tutasomea, si vitu za kuja kuleta hapa.
Hiyo pesa lakini usijaribu
That one.
So pia wewe uko unalipwa?
Pia huko unalipwa?
Mambo yangu ni mingi, mimi nakwambia. Pesa yangu nimekwambia pesa haiko ati nani iko na process, unaona? Na nataka pesa yangu pia, unaona? So hiyo pesa kwanza itulie. Juu kuna watu wengi pale inaendea.
Pesa ina mtaratara ni yeah? Yes.
Sasa wewe hiyo biashara ya ndizi mzee wako alikuwa anafanya unaichukulia aje sasa?
Sasa tena umekuja soko.
Mimi hata siwezi sema kitu. Aki huyu mwanaume ameniaibisha.
Wewe amewahi kuambia ufanye hizo biashara?
Sijawahi jua kitu kama ilikuwa ina happen.
Unashikanga simu yake uone videos.
Simu naye huwa sishiki. Unajua? Yeye haonyeshi kama ako na tabia zile za kona kona. Akikuja kwa nyumba ako tu sawa. Sasa sijaiona reason ya kushika simu yake na kumdoubt.
Yes.
Sasa mimi hizi stories zingine nasikia, yani sielewi Baba Charity.
Wewe anataka kuharibu trust yangu na mke wangu. Mimi simu yangu hakuna shida.
Tunataka basi wewe ongea na huyu mumalizane.
Umesema unataka pesa zako, share zake. Sasa angojea kampuni to run then you get your shares.
Sasa mzee wangu
Tumemaliza, kila mtu apende.
Wewe amka tu asubuhi. Wewe sikiza, wewe tu amka asubuhi niambie nataka share zangu daddy. No, we have to
nikuulize. Huyu ni mtoto wako, ulishasema uliadopt. Huyu ni mke mwenzangu mwenye sijui anakuanga. Huyu mke mwenzangu bado ako na biashara zenye anafanya na wewe. Yule bado ako na biashara anafanya na wewe. Kweli ukivaa kiatu changu utaishi.
Alikwambia kwamba mama huyu, oh, alikwambia aliadopt. Oh, I forgot. By the way, ako mamake ako yuko.
Sasa wewe anaambiwanga vitu mingi kuliko wewe.
Ako.
Where is my mom? Unajua penye yuko?
Kwa kampuni unakuaga na watu wenye wanakuaga na kiherehere sana. You know there are some people who know so much about you. Unajua kuna watu
wanakusikiza huyu, usisikize huyu. Mbona unamsikiza? Achana huyu.
Huyu anamwambia usimsikize.
Nyamazeni aongee.
Acha tulia ongee.
Ukicheza pia utatoka kwa hiyo boma tu, utaenda tu. Utaenda tu.
Kwani wewe ndio unatengenezanga boma za wenyewe? Huyu mwanamke mimi ndio nakwambianga kuniletea watu wako na ujinga kama ina hizo matumbo. Mimi nitakurarua. Mimi I'm not your type. Tafuta rika yako.
Penye ulikuwa unaidush, huko unajua kama mimi type
yako. Hiyo kipini na inifungia chini ya mti wewe.
Usijifanye umejam.
Sikujam,
Type yake akilala na mimi. Hiyo hizi vitu zako hizi funga kwa trouser moja. Vitu zako naye menusha hivi kila mahali zinaingia.
Zima hii kitu, hebu zima hii kitu.
Ufanye nini?
Haijui ni mkebe, haijui mkebe, haijui kufunikwa, inapita.
Inapita kwa kamera bana.
Uko na bibi mrembo. Uko na bibi mrembo hapa. Uko na bibi mrembo lakini miguu
Zima hiyo kitu, zima hiyo kitu.
Tulia.
Uko na bibi mrembo.
Nyamaza basi. Ni sawa, kuna bibi mrembo, nyamaza basi.
Trouser yake haina zipu.
Maliza hii kesi.
No, si kesi, you can even see the way she's dressed.
Usisikize huyu, achana sorry, usisikize huyu.
Nataka tuambie mama yangu ako wapi. Mimi nataka kujua. Mimi nataka kujua.
Unaniuliza na mzee babako yuko hapa.
Huyu baba amekuwa hata mbaba muongo.
Sasa tufanye hivi basi.
Mimi nitatembea wapi kusema ukweli? Nitakaa aje na watu?
Vile tu umekuwa ukikaa na mimi. Achana na watu.
So yeye aliwahi kuambia mama yake yako.
Aliniambia kwanza, najuanga kuna bibi huyu sasa acha niambia kuna bibi ameoa na najua aliniambianga kwamba mama yake, mama huyu msichana kwa ikufa. Yuko alitokanga. Mimi sijui mali yako exactly, but najua yuko ako uhai.
Daktari atatuambia. So mzae ako uhai, si ndio? So mzae tufanye hivi, si ndio? Ama wewe nakuuliza. Huyu ni kama huyu sasa amenyanyaswa vibaya juu share zake hapatangi, si ndio? Wewe unaichukuliaje kama mzazi? Unaichukuliaje?
Unaona mi kama mzazi naona ni vibaya na pia naumika, lakini sipeani pesa juu mi sikuambiwa ni za wenyewe. Mi sikuambiwa kuna pesa napeana. Nimekuwa nikishika hizo mi sikuwa najua.
Ameshajua pesa ni za.
Uko na mdomo.
Sasa bado unajifanya zuzu, hujui ati huko unajua.
So wewe.
Kwani ngoja mimi niko na swali. Kwani shares zako tunapuanga kila month juu kila month tunatumiwa pesa. Hakuna vile tunaweza kupea pesa yote. Wewe hiyo pesa, hiyo shares yako ambia tu baba yako ujue ni pesa ngapi akupe pesa yako. Otherwise sasa tukishakupea pesa yote sisi tuna survive aje? Hatuwezi kupea. Shida yetu aje?
Kila mtu akule jasho yake.
Mfanye kazi jasho ya babangu.
Mimi nakula jasho ya bwanangu.
Umemaliza?
Aya, so mzae, Conclusion.
Eh? Conclusion. I'm going to deal with my situation. This is my family.
Aya, tufanye aje?
Leta daktari.
Sawa.
Lazima watu leo wapate adabu na kuheshimu pesa za wenyewe.
Daktari tunaingilia wapi?
Leta daktari. Mimi I'm supporting her. Alete huyo daktari. I'm supporting her.
Kuja kuna pesa zinatoka.
Wacha akuje, kwani iko nini? Wacha
yangu hata sijui daktari anyway.
Sawa. Poa.
Tutashinda hapa kitu moja.
Hakuna pesa napeana.
Aya, acha daktari akuje tujue ukweli kila kitu, si ndio?
Ita tujue mbivu na mbichi, kwani iko nini?
Lakini wewe nawe umeniaibisha.
Kiburi ni nini? Please don't listen to this.
Wewe nyamaza.